Ametujalia na tutaanza kumsifu Mwenyezi Mungu kwa kuimba nyimbo kwa tenzi namba 38. Tenzi 38. Mimi nawe njia atuonya tuijue, ijue huyo muoni na Bwana mwenyewe akasema njoo, hebu njoo. Iona mioyo ikitakata sana sana kwake Mwokozi kuonana, kuonana. Mfalme wetu pia na tumtii. Hebu njoo, njoo, tutaiona mioyo ikitakata sana sana Mwokozi kuonana, kuonana. Yale yupo sikiza sana, asema asema hebu njoo. Taiona mioyo ikitakata sana sana kwake Mwokozi kuonana milele. Na tusikie neno la kutuongoza ambalo litatoka katika Timotheo wa kwanza 6 mstari wa 6. Nasema, kweli dini humfanya mtu awe tajiri sana ikiwa anatosheka na vitu alivyo navyo. Bwana asifiwe. Na tuende kwa praise and worship. Pate praise and worship.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Natumai kila mtu ana furaha leo na ndiposa tumefika hapa. Ningependa wale wako huko nyuma tukaribia hapa mbele, tujaze hapa mbele. Aya, Bwana Yesu asifiwe. Aya, tupige makofi. Wakusifiwa, wakuabudiwa ni wewe tu, Mungu wa miungu. Wakusifiwa, wakuabudiwa ni wewe tu, Mungu wa miungu. Wakusifiwa, wakuabudiwa ni wewe tu, Mungu wa miungu.
Wakusifiwa, wakuabudiwa ni wewe tu, Mungu wa miungu.
Oh, ni wewe tu Baba,
Mungu wa miungu ni wewe tu, Mungu wa miungu.
Oh, ni wewe tu Baba,
Mungu wa miungu ni wewe tu, Mungu wa miungu.
Ni wewe tu
Tutayarishe mioyo yetu, tuseme inuka, jitie nguvu, kwa sababu si ni washindi katika jina lake Yesu. Amen. Amen. Inuka, jitie nguvu, simama, umshindi, tawala, una kibali, msaidizi wako ndani yako, msaidizi wako ndani yako. Inuka, sema simama, eh. Oh, umshindi, tawala, tawala, una kibali, msaidizi wako, eh. Oh, msaidizi wako, eh.
Ndani yako.
Inuka, jitie nguvu, simama, umshindi, tawala, una kibali, msaidizi wako ndani yako, msaidizi wako ndani yako. Inuka, oh, jitie nguvu, simama, simama, umshindi, tawala, tawala, msaidizi wako, oh, msaidizi wako,
Ndani yako.
Msaidizi wako,
Ndani yako.
Msaidizi wako,
Ndani yako.
Inuka, jitie nguvu, simama, umshindi, tawala, una kibali, msaidizi wako ndani yako, msaidizi wako ndani yako. Inuka,
Inuka, jitie nguvu, simama,
oh, umshindi,
tawala, una kibali, msaidizi wako yu ndani yako,
msaidizi wako, msaidizi wako,
msaidizi wako yu ndani yako.
Tunaomba uwepo wako uende nasi, ewe Bwana wa majeshi, utusikie. Kama huendi nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi. Tunaomba
Tutakase na utembee nasi, tutakase na utembee nasi.
Hakika Bwana, hilo ndilo ombi letu kwa imani ya kwamba kusanyiko hili ambalo liko hapa kwa sababu ya jina lako utatutakaza ili tuende pamoja nawe, kwa sababu haya yote unayaweza kupitia kwa damu yako takatifu uliyomwaga pale msalabani Calvary. Asante ni kwa sababu ya kutupenda kila mmoja wetu. Twajua imeugharimu mkono wako wa rehema ya kwamba sisi wote tuko katika kikao hiki. Pokea sifa na shukrani. Bwana, tuko miguuni pako ni kwa sababu tunajua wakati tuko mbele yako Bwana umetenda makuu na ya ajabu, na hata sasa utatutendea katika jina la Yesu Kristo. Na hii ibada Bwana itafana sio kwa sababu yetu, bali ni kwa sababu ya uwezo wa Roho Mtakatifu. Pokea sifa na shukrani kwa kila mmoja wetu ambaye yako katika kikao hiki. Tunaomba ya kwamba tunapoendelea katika ibada hii, Roho wako Mtakatifu ataingia kwa kila mmoja wetu, ili ya kwamba tujue sababu ya kuingia katika malango haya, katika jina la Yesu Kristo. Tusamehe dhambi na utuongoze hatua kwa nyingine. Bwana, twajiweka mikononi mwako wakati huu. Tunajua ya kwamba yote ambayo tumeipanga katika ibada hii itafana katika jina la Yesu Kristo. Tuongoze haswa katika nchi hii yetu, mambo yanayoendelea Bwana, haswa wakati tunapoingia katika siasa. Tunajua ya kwamba utatuongoza, utatupatia viongozi ambao wana vibali katika jina la Yesu Kristo. Asante ni kwa sababu ya kanisa hili la Kipresbyterian. Tunaomba ya kwamba kila sehemu, pahala popote watu wako wamekusanyika, twaombea kila mmoja wao ya kwamba uwe pamoja nasi. Viongozi katika kikao kikuu Bwana cha kanisa hili twaweka mikononi mwako. Pokea sifa na shukrani kwa matendo makuu na ya ajabu ambayo umetutendea. Haswa katika ibada hii tunajua ya kwamba utatuongoza. Asante kwa viongozi ambao umechagua wakati huu wa mwaka huu. Tunaomba ya kwamba uwe pamoja na kila mmoja wao. Asante kwa viongozi ambao wametenda makuu katika mwaka ambao umepita, na haswa wakati huu twaomba ya kwamba uendelee kutuunganisha kwa imani, ili ya kwamba tutende kadri ya mapenzi yako. Twajiweka mikononi mwako tukijua wote ambao tuko hapa tunahitaji kusikia kwako. Tunaombea mhubiri wa siku ya leo atakaposimama, Bwana ubujaze na Roho wako Mtakatifu, ili ya kwamba atende kadri ya vile upendavyo. Ndilo ombi letu kwa imani katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe.
Jina lako litukuzwe, ufalme wako na uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama
Tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
tutie majaribuni hata milele.
Amen. Kanisa tutasema asante.
Amen. Tungeomba kama kuna watoto walio hapa ndani wakuje hapa ili wapate kuombewa. Watoto wale wako hapa ndani wataombewa na mhubiri wetu wa leo.
Watoto kujeni. Aha, kuna wengi na kuna wengine ambao hawaonekani pia wanatokanga, si ndio? The expected children, eh? They should be also here. I think it is very important. Haya, kuna mama anasemanga kwa sababu haonekani, wacha tu nitulie. But they should be also prayed for, for safe delivery and for the greatness of God and the purpose that God has caused them to be there. Si ni kweli? So I want us to pray for the kids. Niko na hawa ambao wako hapa wawili ambao wanaweza kusikia na kujua Mungu anakaanga wapi? Mungu anakaanga wapi? Mbinguni. Huyu ananiambia mbinguni. Mungu anakaanga wapi? Juu. Wanasema anakaanga huko juu. Lakini ni vizuri kuambia anakaanga mbinguni, lakini anakuanga kila mahali. Mnasikia hiyo? Anakaanga mbinguni, lakini anakuanga kila mahali. Hata hapa ako. Hata hapo hapo umesimama, ako tu hapo.
Kwa hivyo Mungu ako kila mahali. Basi tuamini, tusimame wazazi na wengine ili tukaweza kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, imekupendeza tulete watoto wetu katika hii madhabahu. Tunaomba neema yako juu ya maisha yao, tunaomba wakaelewe na wakajua na wakaweza kukua katika kimo na utukufu wako ukawa juu ya maisha yao. Tunawaombea neema yako Mungu ikazidi kuongezeka juu yao wanapokuwa, watakapokuwa youth, watakapokuwa katika familia, twawaombea neema yako ikawa juu yao. Wale ambao wanaweza sikia hii sauti na hata pia wale ambao Mungu hawawezi kuelewa vile tunaomba, tunawaombea neema yako. Kunao wamama ambao wana matarajio ya watoto, twanenea hao watoto wakiwa mahali ambapo wamejificha hatuwezi kuwaona, twanena baraka yako juu ya maisha yao. We ask you for safe delivery. We ask you, the Lord, you may save their mother from complications and anything that may attack their lives. We ask you to bless your people and meet with your people according to your glory. For this is our prayer of faith. In Jesus' name we pray. God bless you.
Asante mhubiri wetu. Wakati huu ni wakati wa uimbaji na tutaanza na kwaya, halafu wanaume wote. Tunajua leo ni siku ya wanaume PCMF. Wanaume wote walio hapa tutajitayarisha ili nasi tuimbe wimbo wetu. Kwa hivyo ningewaomba wanakwaya mkuje mtufungulie kipindi hiki cha uimbaji.
Nzuri. Tuwapigie makofi tena hiyo. Leo ni siku ya kutoa sadaka na hazina. Tutawatolea wazee kitu na tutoe sadaka, si ndio? Hiyo ni wimbo mzuri sana. Na wakati huu ningeomba wazee wote, wanaume wote walio hapa ndani wakuje hapa, sababu leo ni siku yetu ya PCMF. Kuja tuimbe wimbo wetu. Kwa hapa ninaangalia wale wamekaa chini. Wanaume wote, hata kama kuna kakijana kadogo kajiunge hapa mbele. Wote wote wote.
Tufikapo makao ya raha, tufishe taji ya kifalme, vile vile pete ya dhahabu, tukakusifu milele daima. Tufikapo makao ya raha, tufishe taji ya kifalme, vile vile pete ya dhahabu, tukakusifu milele daima. Uliniita nikaitika, kuifanya kazi yako upendavyo na kunituma mtumishi wako Bwana. Nitafanya fanya kazi, fanya utakavyo popote pale, nadhiri zangu zote tatimiza, nielekeze wengi kwa ukweli. Nitafanya fanya kazi, fanya utakavyo popote pale, nadhiri zangu zote tatimiza, nielekeze wengi kwa ukweli. Tujaze nguvu rohoni mwetu, tutimize ahadi zetu tuliyoapa kwa jina lako, kulitukuza neno lako Bwana. Nitafanya fanya kazi, fanya utakavyo popote pale, nadhiri zangu zote tatimiza, nielekeze wengi kwa ukweli. Nitafanya fanya kazi, fanya utakavyo popote pale, nadhiri zangu zote tatimiza, nielekeze wengi kwa ukweli.
Vile pete ya dhahabu, tukakusifu milele daima.
Asante sana wazee. Kweli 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 ni mzuri. Wakati huu ni wakati wa matangazo. Tutasikia matangazo.
Bwana asifiwe. Sisi zote tuko tumebarikiwa, tuna nguvu hata wakati kuna mambo mengi, si ni kweli? Sijui kama kati yetu tuna mgeni, ili tuandamane vizuri pamoja. Tuko na mgeni kati yetu? Hapana. Na ni kwa sababu ya time, Murisho wanaomba watahudhuria maombi yao Ijumaa kwa Bwana Henry wa Ruiru, unaoitwa wa Henry Township. Wanaomba wabaki baada ya ibada. Maombi ya Women's Guild itakuwa Oroika Church saa 3:30, na wale wanaofungwa badges na vitambaa watakuwa na semina siku hiyo na wabaki baada ya ibada hii. Tunaelezewa ya kwamba bado picha zinapigwa ama zinachukuliwa kwa wale ambao hawajapigwa picha. Kwa hivyo tufanye hivyo leo, tutafute pahali kuna hicho kibanda tupigwe picha. Baraka wabaki baada ya Kikuyu service. Na leo hii tutakuwa na pre-wedding ya watoto wetu Bwana Moses Njenga na Catherine Wambui. Tumeelezewa hivyo na ni siku nyingi. Kwa hivyo tukimaliza ibada ya Kikuyu tunaomba ya kwamba tusaidie hawa watoto wetu wafanye harusi. Nitasoma haya ambayo ni majina ya Women's Guild kwa haraka sana. Wanaowekwa headcuffs ama wanaofungwa vitambaa: Jane Wanjiku Mbosha, Phyllis Wairimu, Millicent Mahinda, Susan Wanjiru Sankaire, Ann Waithera Njoroge, Winnie Muthoni Mashua, Mary Wanjiku Njenga, Cecily Kagendo Duati, Mary Wambui Duati, Juji Kori, Monica Mwangi, Teresia Kihunyu, Hannah Wanjiru Njuguna. Wale wanaovalishwa badges: Caroline Naipai Gitau, Mary Wanjiru Miano, Naomi Wambui Mwangi, Lucy Muthoni Maina, Phyllis Kima Kamau, Margaret wa Muhukaranja, Elder Mary Njeri Kijeku, Irene Muthoni Kagwe, Jacinta Wangui Muhuri na Joeline Mutheu Kagiri. Haya nao ni majina ya Boys in Girls Brigade ambao wataparticipate kwa basic training course ambayo itakuwa tarehe 20 mpaka tarehe 27 PCEA Kiserian Church kutoka saa 2. Lucas Mwaura, Rose Nyagothie, Joyce Nyambura, Grace Njoroge, Daniel Goge, John Michuki, Japheth Mushiri, Moses Njau, Mary Kabiru, Mary Wambui, Phyllis Nyambura, Mase Mwaura, Mase Duta, Peter Nduati, Ndung'u Mbugua, Penina Wanjiru, Njeri Kinonge. Kama kuna lingine tutatangaza tunapoendelea. Asante.
Asante. Ni wakati wa kusikia masomo. Na somo letu la kwanza tutalipata katika Samueli wa kwanza 2 mstari wa 12 mpaka wa 32. Samueli wa kwanza 2:12.
Bwana asifiwe. Somo letu la kwanza zinatoka Samueli wa kwanza 2 kuanzia 12 hadi 32, na tutaanza kusoma. Basi hao wana wa Eli walikuwa watu wasiofaa kitu, hawakukumjali Bwana wala haki ya makuhani ilivyokuwa kwa watu. Wakati huo mtu yeyote alipotoa dhabihu wakati wowote, ndipo huja mtumishi wa kuhani, nyama ilipokuwa katika kutokana naye akawa na uma wa meno matatu mkononi mwake, naye hutia kwa nguvu humo chunguni au birikani au sufuriani au shoboni, nyama yote iliyoinuliwa kwa huo uma, kuhani huichukua mwenyewe. Ndivyo alivyofanya huko Shimoni kwa Waisraeli wote waliokuja huko. Tena kabla ya kuteketeza mafuta, huja mtumishi wa kuhani akamwambia yule mwenye kutoa dhabihu, mtoleeni kuhani nyama ya kuoka, kwa kuwa hataki kupewa nyama iliyokoswa, bali nyama mbichi. Tena ikiwa mtu yule amwambia hawakosi wataichoma moto hayo mafuta ya kwanza, kisha utoe kadri roho yako itakavyopenda. Ndipo husema, sivyo, lakini chati unipe sasa hivi. La hunipi, basi nitaitoa kwa nguvu. Hivyo dhambi yao vile vijana ilikuwa kubwa sana machoni pa Bwana, kwa maana hao watu waliodharau sadaka ya Bwana. Lakini Samueli alikuwa akitumika mbele ya Bwana, naye alikuwa kijana mwenye kufaa naivela ya kitani. Tena mamaye humfanyizia kanzu dogo na kumletea mwaka kwa mwaka. Hapo alipokwea pamoja na mumewe ili kutoa dhabihu kila mwaka. Naye Eli akaibariki Elikana na mkewe, akasema, Bwana na akupe uzao kwa mwanamke huyo badala ya azimo alilozimiwa Bwana. Kisha wakaenda nyumbani kwao. Naye Bwana akamwangalia Hana, naye akachukua mimba, akazaa watoto wa kiume watatu na wa kike wawili. Naye huyo mtoto Samueli akakua mbele za Bwana. 22 na 22. Basi Eli alikuwa mzee sana, naye alisikia habari za mambo yote ambayo wanawake waliwatenda Waisraeli, na jinsi alivyolala na wanawake waliokuwa wakitumika mlango ya hema ya kukutania. Akawaambia, mbona mnatenda mambo kama haya? Maana nasikia habari za matendo yenu mabaya kwa watu hawa wote. Sivyo hivyo mwanangu, kwa maana habari hii ninayoisikia si habari njema.
Mnawakosesha watu wa Bwana? Mtu mmoja akimkosa mwenzake, Mungu atamhukumu. Lakini mtu alimkosa Bwana, ni nani atakayemtetea? Lakini hawakuisikia sauti ya baba yao, kwa sababu Bwana amekusudia kuwaua. Naye yule mtoto Samueli akazidi kukua, akapata kibali kwa Bwana na kwa watu pia. 27. Kisha mtu wa Mungu akamwendea Eli akamwambia, Bwana asema hivi, je, mimi sikujidhalilisha nafasi yako kwa nyumba ya baba yao walipokuwa katika Misri wakiitumikia nyumba ya Farao? Je, sikumchagua yeye katika kabila zote za Israeli ili awe kuhani wangu, apande madhabahuni kwangu na kufukiza uvumba na kufaa naivera mbele zangu? Nami sikuwapa watu wa mbari ya baba yao dhabihu zote za wana wa Israeli zilizotolewa kwa moto. Kwa nini basi mnaipiga teke dhabihu yangu ya sadaka yangu nilizoziamuru katika maskani yangu, ukawaheshimu wao wanao kuliko mimi, mpate kujinenepesha kwa sadaka zote za watu wangu Israeli zilizo njema? 30. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema, ni kweli nalisema ya kuwa nyumba yako na nyumba ya baba yako itakwenda mbele zangu milele. Lakini sasa Bwana asema, jambo hili naliwe mbali nami, kwa maana wao wanaoniheshimu nitawaheshimu, nao walionidharau nitawahesabiwa kuwa siku kitu. Angalieni siku zinazokuja, nitakapoukata mkono wako na mkono wa bahari ya baba yako, hata nyumbani mwako hatakuweko mzee. 32, na ndiyo ya mwisho. Nawe utalitazama teso la maskani yangu katika utajiri wote watakaopewa Israeli, wala nyumbani mwako haitakuweko mzee milele. Hiyo ndio neno la kwanza. Neno linaendelea. Aliyesoma na nyinyi ni James Kamau.
Somo letu la pili tutalipata katika kitabu cha Timotheo, Timotheo wa kwanza, chapter 6 verse 1 to 10. Timotheo wa kwanza chapter 6 verse 1 to 10. Na tukipata tusome. Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu kwa ajili ya ahadi ya uzima ulio katika Kristo Yesu.
Samahani, nimekosea. Tuendelee kusoma Timotheo wa kwanza chapter 6 1 to 10. Wowote walio chini ya kongwa hali ya utumwa na wahesabiwe bwana zao kuwa wamestahili heshima yote. Jina la Mungu lisitukanwe wala mafundisho yetu. Na wale walio na Bwana waaminio wasiwe dharau kwa kuwa ni ndugu, bali afadhali watumikie, kwa sababu hao waishirikio faida ya kazi yao wamekuwa wenye imani na kupendwa. Mambo hayo uyafundishe na kuyaonya. Mtu awaye yote akifundisha elimu nyingine wala hayakubali maneno yenye uzima wa Bwana wetu Yesu Kristo, wala mafundisho yapatanayo na utauwa, amejivuna wala hafahamu neno lolote, bali na wazimu wa kuwazia habari za maswali na mashindano ya maneno, ambayo katika hayo hutoka husuda na ugomvi na matukano na shuku mbaya na majadiliano ya watu walioharibika akili zao, waliokosa kweli, huku wakidhani ya kuwa utauwa ni njia ya kupata faida. Walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa, kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu, ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo. Lakini hao watakao kuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana, zenye kudhuru ziwatoshazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Verse 10 na ndio ya mwisho. Maana shina moja la mabaya na kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Somo letu limefika hapo. Mimi nimesoma na nyinyi. Naitwa Michael Kibinge Maina.
Asanti sana wasomaji. Na sasa tutasimama na tumkaribishe mhubiri wetu kwa kuimba wimbo Tenzi 78, wimbo standard 261. Na tutaimba na nguvu sababu ule wimbo ni mrefu sana. Kwa hivyo kwaya, tafadhali mtu tuongoze. Ila damu yake Yesu, ila damu yake Yesu, hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa, ila damu yake Yesu.
Hakuna dawa ya makosa ila damu yako Yesu Kristo. Ninaponena juu yako, nitumie kama chombo chako cha kazi na ukapate nafasi katika maisha ya kila mmoja, ili tukitoka mahali hapa tutoke watu ambao wamebarikiwa na watu ambao wamebadilishwa. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Amen. God bless you. Mnaweza kaa chini. Bwana asifiwe. Simu nisalimie nisikie vizuri. Praise the Lord. Naitwa Pastor Mwangi. Mimi si mgeni kwenu. Ama ni mimi ni mgeni? Ni kunona tu nimenona. Nimeambiwa na Elder Muthui nimenona. Na nikasema ni sawa. Nilikuwa hapa siku ya Men Fellowship last year. Okay? Na mkaniambia mtaniita tena, lakini nimekaa sana, mwaka imeisha. Lakini Elder na Men Fellowship wakaonelea nikuje tena ninene neno la Mungu siku ya leo. Bwana asifiwe. Elder tunajuana na yeye, tulikuwa naye pale panaitwa PCEA Kayole miaka mingi, because I served there. Nilifanya kazi kama mwinjilisti pale Kayole Parish miaka 14. Na kwa hivyo ninaweza kuongea mambo mengi sana. Mimi niliwekwa badge ama admission ya Men Fellowship nikiwa kijana. That was back 1999. So naelewa sana mambo mengi ya kanisa letu la Presbyterian. Lakini kwa sababu mwito, unajua tunasemaga nikiitwa nitaitika. Mwito ulinisukuma mpaka nikaondoka, nikaanza ministry. Niko pale Kayole Junction, niko na ministry inaitwa Destiny Connectors. Na ni vizuri kusema hivyo. Last time sikusema hivyo. Na leo nikaambia elder sikufaa koti la Men Fellowship, sababu wakati mimi nilitoka Presbyterian Church si kupeana koti langu kwa sababu ni langu na baji ilikuwa yangu na sijakosea. Ni mwito imenisukuma. Bwana asifiwe sana. Na mwito ikikusukuma, kama haujaenda kufanya dhambi, endelea kufanya kazi ya Mungu. Na kama kuna kanisa na heshimu sana ni kanisa la PCEA. Iliniwezesha kuwa vile niko. Ilinilea, ikaniwezesha kufika kiwango niko. Praise the Lord. Hallelujah. Kwa hivyo ni vizuri kusema hivyo, ndio tukipatana na wewe na hapo ukinisalimia unisalimie kama mtu ambaye ananijua. Si ni kweli? Basi nimepewa salamu na watu wa jamii yangu, sababu hao ndio tumepatana na wao. Sunday sikuwa Nairobi, nilikuwa kwetu Kandara Parish. I was preaching in a Presbyterian church tena Sunday. Si unaona watu wananipenda, na hiyo upendo ni wa ajabu. Si ni kweli? I love preaching to you people because I know kuna mambo mengi sana tunastahili kuongea ndio tuweze kuelewa. Praise the Lord. Na niingie kwa neno, nisiongee sana. Leo neno ambao tumepewa ni neno ambalo limeniguza sana. Najua hata wewe itakuguza. Maana tunaongea mambo ya kukaa katika hali ya Mungu. Godliness. Ambia mwenzako godliness. Kukaa katika umungu. Unajua kuna watu ambao wako na udini mwingi sana, lakini hawana umungu. Wamepokewa church, wanakula Holy Communion, wamepatizwa, na hata kukisemekana kanisa watu watawekelewa miguu, watakuja tu wawekelewe, lakini hawana kitu inaitwa Mungu ndani yao. Praise the Lord. Na hiyo ndio theme ambao watu wa Men Fellowship wamekuwa nayo, that godliness and contentment is a great gain. Ukiwa na Mungu na uwe na kutosheleka, hiyo ni jambo ambalo ni la ajabu katika maisha yako. Kuna watu hawatosheki. Si ni kweli? Kuna watu hawatosheki hata kidogo. Hata mahali wanafanya kazi, instead waombe Mungu wainuliwe ama wapewe promotion, wana complain so much. Yet they are there. Mimi nasemanga PCEA, wakati nilikuwa natoka kanisa ndio niende nikaanzishe ministry, niliacha pesa mingi. I was one of the well-paid evangelists in Nairobi East Presbytery. I was earning 99,000. Is that a little money? So, na nikaziacha tu, nikasema acha tu nikateseke. Na nimeteseka, Last year wakati nilikuwa hapa, si nilikuwa mnyonge sana? Si hata Elder ameniambia, "Hey, na umenona." Yeah? So it is good to trust in God. Na ukimtrust Mungu atatembea nawe. Na ndio maana leo Mungu ametupea hiyo neno nikuje ninene. Kuna watu watatu wanne nitanena. Kuna mtu anaitwa Eli. Ndio sasa I'm giving you a background of my sermon. Kuna mtu anaitwa Eli. Eli alikuwa mzee wa kanisa, ama alikuwa priest, ama alikuwa kiongozi wa kanisa. Na kulikuwa na watoto wake vijana. Hawa vijana hawakufundishwa mambo ya Mungu vizuri. Na ndio maana unaona Mungu amekasirishwa na wao mpaka anasema amekasirika mpaka atawaua. Kwa sababu Mungu akikasirika na wewe, kuna mambo mawili yanaweza fanyika. He can cut off your life. Praise the Lord. Kwa hivyo Eli alikuwa na watoto. Na kama mzee ambaye alikuwa kwa madhabahu angefundisha hawa watoto vizuri sana. Awaambie this is the result of ungodliness. Lakini wao waliendelea tu kukaa maisha yao. Unasikia mpaka Biblia inasema walikuwa wanashika wanawake wale ambao walikuwa wanafanya kazi katika madhabahu. Kwa nini? Kwa maana hawakuwa na mafundisho ya kimungu. Praise the Lord. Kwa hivyo kuna Eli, kuna Samuel. Samuel alikuwa mtoto wa maombi. Si kila mtu anasemanga anataka kuitanishwa na Hana. Even those who are barren in their businesses. Wanasema hata Hana aliomba mpaka akabarikiwa akapewa mtoto. Even those who are barren in their ministries and their businesses wanaomba sana kama Hana. Wananyenyekea mbele za Mungu. Hana aliomba kwa sababu alikuwa amefinywa sana na Penina. But let me tell you, ni vizuri sana wakati unajua kuna Penina katika maisha yako, usikasirike na Penina. Penina atakusukuma to your destiny. Praise the Lord. How is Penina going to push you to your destiny? Hiyo kukunyororia, hiyo kukudharau, ukituma mtoto wake anakuambia wewe utazaa wako, wacha kutuma wangu. Hana alipitia mateso mengi sana, lakini yeye hakukoma, hakuacha kumtafuta Mungu mpaka siku moja Mungu akakamkumbuka. Naye Hana kwa sababu alikuwa mtu wa kutimiza nadhiri zake, wakati alibarikiwa na Samueli alimleta vile alikuwa ameahidi, akamleta kwa madhabahu. Praise the Lord. Biblia inasema vizuri sana, na Samueli akaendelea kukua kwa kimo, ya, akipendwa na watu na Mungu. Kuna kitu moja ambao Hana alikuwa anafanya kila mwaka, alikuwa anapelekea Samueli kanzu. Praise the Lord. Na Hana hakuwa anaenda peke yake. Hana alikuwa anaandamana na Elikana. Haleluya. Kuna wamama hawawezi andamana na bwana zao, hata kama wako church hawawezi. Ukaka nifikie, si ni kweli? Kuna wazee pia hawawezi andamana na wake zao, lakini Samuel, mamake, babake walikuwa wanaandamana kila mwaka kwenda kutoa dhabihu mbele za Mungu kwa sababu ya Samueli. Praise the Lord. Hallelujah. Hata nasikiaga mkiimba o mwaka o mwaka Hana athiaga. Sinasikiaga mkiimba hivyo. So Hana alikuwa anaenda kila mwaka kutoa dhabihu mbele za Bwana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mtoto Samueli. Praise the Lord. Na katika hiyo hali, kisoma mstari wa 21, 1 Samuel chapter 2 verse 21. Biblia inasema naye Mungu akamkumbuka Hana akambariki na watoto vijana wengine watatu, na pia akambariki na wasichana wawili. Praise the Lord. Kuna kitu moja inanifurahishanga sana na story ya Samueli ama ya Hana. Penina si alikuwa na watoto? Si Penina alikuwa na watoto? Nani anajua mtoto mmoja wa Penina alikuwa anaitwa jina gani? Unaweza kuwa na watoto wengi sana lakini hawana maana, lakini Samueli akikuja atawapita hao watoto wako ambao unaliga na wao. Praise the Lord. Kwa hivyo ni vizuri sana kuelewa mambo ya Mungu. Ukikaa kimungu, hata kama Mungu atachelewa, maana Mungu saa zingine anacheleangwa. Katika yani fikira zetu tunaonanga amechelewa.
Lakini anakujaga wakati ufaao. Praise the Lord. At his own appointed time he comes and he will challenge your enemies. Mtu mwingine ambaye ameandikwa pale masomo tumesoma anaitwa Timotheo. Timotheo anapewa mawaidha mazuri sana na Paul. Anaambiwa wacha kupenda mambo ya dunia sana, maana ukiyapenda sana haitakupeleka vile unastahili, hautakaa vizuri. Na kwa hivyo ni vizuri kujua dunia na mambo ya dunia yanaisha. Na ndio maana tumesema kuwa hakuna kitu tulikuja nacho na ndiposa hakuna kitu tutaondoka nacho. Si hata mtu akiwa tajiri sana wakati amekufa kuna kitu anaendanga nacho. Tunaenda tunamwimbia nyimbo, tunamzika, hiyo mambo inaisha tu hivyo. Hata tunamfarishaga saa zingine unakuta watu wamesema hakuna haja tununue nguo mpya, wacha tu tumfarishe moja ya zile alikuwa anafaa, ile ambayo si baya sana. Si mtu ako na nguo smart, eh? Lakini kama haujawahi ninunulia nguo nikiwa uhai na unakimbia wakati nimekufa ndio unakimbia kuninunulia, tuongee ukweli, haja yayo ni gani? Si uninunulie nikiwa uhai, at least ni furahi. Si ni kweli? Bwana asifiwe. Haleluya. Yeah, kwa sababu za zingine tunafanyaga mambo mengi sana wakati mtu ameenda kuliko wakati mtu ako uhai. Na hiyo tena inaonyesha umungu umepunguka kidogo katika maisha yetu. Then wacha niingie niseme hivi. Mambo ambayo yatakuwezesha kuwa na hali ya Mungu, kana uwe na umungu. Kitu ya kwanza, focus on Jesus. Hallelujah. Si kila mtu anataka kuwa kama Yesu. Eh? Ukitaka kuwa kama Yesu, basi you must focus on to Jesus. Now ukifocus on to Jesus, you'll be like Jesus. But if you focus to other people, ama ukiangalia kwa watu wengine, utakaa kama wao. Show me your friend and I'll tell you who you are. Si ndio? Si wewe unafanana tu na rafiki zako. Kama unatembeaga na marafiki ambao ni waofu, si hata utakuwa muofu. So tembea na Yesu na maisha yako itakuwa na utofauti na utakuwa na hali ya umungu. Kitu kingine ni kuwa jua maana ama nia ya kuwa uhai kwako. Know why you are alive. Why are you living? Wewe unaishi kwa nini? Unaishi ndio ukule ama ndio uendelee kuwa mkubwa ama uwe, you know? Unaishi kwa nini? What is the purpose of your life? Na hii ndio inasumbua watoto wetu. Ndio maana wanachoma shule, si kwa sababu ingine, because they don't know the purpose. Wakijua maana hawatafanya yale mambo wanafanya maofu. Si ni kweli? Yeah? Yeah. Kuna wazazi wameteta sana, wanasema sasa kama mtoto wangu sio yeye alifanya hiyo kitendo, kwa nini mimi naambiwa nilipe? Si hata Kikuyu inasemanga kiamia ke mheshimiwa gake. So let us know the purpose of our life. Fundisha mtoto maana yake na maana ya kukaa katika hali ya Ukristo. Praise the Lord. Maana mtoto akijua, na nilikuwa naambia watu wa Kiingereza kuwa train your kid. Biblia inasema vizuri, fundisha mtoto wako njia ungetaka apitie, na hata akikuwa mzee hataondoka kwa hiyo njia. Praise the Lord. Lakini zile mambo watoto wetu wanasoma, wanasoma kutoka kwetu. Eh? Mimi nikiona mtoto anafanya misbehave, mimi siulizangi mtoto. Eh? Hata ukiona wewe mama na wewe mzee, kuna tabia unafanyanga za zingine unakasirisha mama, si wewe shida. Thina ni aciari. Si ni kweli? Yeah. Kama mamako alikuwa anaongeleshwa na bwana yake, anasema etana rĩngĩ. Si kuna mama akiitwa anasema etana rĩngĩ. Kama ikuwa hivyo, hata wewe utakuwa tu hivyo. Because lazima you have to somebody that you are copying. Lazima kuwe kuna mtu ambaye unaiga mfano. Si ni kweli? Kwa hivyo ni vizuri sana. Iga Kristo na utakaa kama Kristo. Praise the Lord. Kitu kingine ni kuwa mtu wa maombi. Kuwa mtu wa maombi. Kama unataka kukaa katika hali ya umungu, kuwa mtu wa maombi. Kuwa mtu wa neno. Soma Biblia. Read the Bible. Na utakaa mtu ambaye ako na godliness, not worldliness. Unajua so many people are worldly than godly. Si watu wamekaa kwa dunia, wamekaa tu dunia tu. Kwa nini? Kwa maana we are so much worldly than godly. Praise the Lord. Na ndio maana nilikuwa nikiongeleza wa youth, nilikuwa nawaambia, ukiuliza wa youth ni wangapi ambao hawajawahi kunywa pombe katika kanisa, utastuka. Oria no tare wanyua gacohi. Watakuona watakumaka. Hata wewe mzazi ambaye haujui, maybe utastuka. Si wengi watainua mikono. Haleluya. Ukiuliza ni nani hajawahi fanya mapenzi, hey, nakwambia utastuka mpaka yule unafikiriaga ati hajawahi. Nakwambia utastuka. Why? Because people are so much worldly than godly. Praise the Lord. Hallelujah. Unajua naongea mambo ambao watu hawapendagi kusikia. Lakini this is the truth. Sababu watu wanasema ukweli, alafu unakuta ukweli unachoma. Si ni kweli? Kweli unachoma sana. Na let me tell you, ni vizuri kuwa ndani ya Yesu na utaona unawezeshwa kusoma Biblia na unawezeshwa kuomba na Roho Mtakatifu. Huyo njia ingine ni ushirika. Kuna watu hata kama ni mama mguild. Na unajua wa guild wanasemanga wira wa Ngai mbere witũ thutha. Na iti watumia guild mugaga wa Ngai mbere. Utakuta hata wakati wa ushirika wa guild hayuko. Utakuta men fellowship wakati wa ushirika hayuko, lakini yeye anataka kuwa katika, ati anataka kuwa godly. Hata kuwa godly, atakuwa tu a worldly. Praise the Lord. Na kwa hivyo ni vizuri kuchagua zile njia zitakufanya ukaweza kukua katika njia za Mungu. Na ukikua katika njia za Mungu, kuna watu ambao tunaongeanga mambo yao. Wale ambao unaangalia unaona huyo mama ama huyo mzee amesimama katika njia za Mungu vizuri vilivyo, na unaweza jifundisha naye mambo ya Mungu. Si ni kweli? Lakini kuna wengine hakuna kitu unaweza jifundisha na wao na maisha yao. Basi kwa sababu ya time nataka kuongea result of godliness. Result. Kuna nitaongea tu kidogo. Result number 1, blessings from God. Si unataka kubarikiwa? Kila mtu anataka kubarikiwa. Me, I don't tell people utabarikiwa. Unajua sasa kanisa za ministry saa zingine watu wanahubiriagwa, hey, you receive now there is exchange of your, yeah? Mpaka mtu anasema hey, there is an exchange of things, eh? Mpaka anasema nitabarikiwa. Lakini anaweza enda mwaka mzima bila kubarikiwa. Kwa nini? Because blessings, they are the principles of God that you take you to your blessings. Na hiyo ndio shida ambao watu hawajui. Na hiyo ndio kitu hawajui. There are those principles za Mungu zile zitakusukuma mpaka kwa baraka zako. Si emotional charge. Si ni wa charge hapa. Unajua I know how to charge people anyway. Nikitaka kuwa charge emotionally, nitawacharge mpaka wengine watasimama bila kuwaambia. But that is not the thing that will cause you to receive your blessing. But walking with God, you receive your blessings. Praise the Lord. Hallelujah. Unajua uko tu, you know when someone is so much emotionally charged. Eh? Ukiwa emotionally charged, na unajua wamama most of the time ndio wanachajiwa haraka sana emotionally. Because women are so much emotional. Mutumia akiriraga nginya handu hatekũbatiĩ kũrĩrwo. Ama hujaiona mama amelia mahali hakukua kunaliwa? Mpaka analia anauliza no kuete. Na hakuna mtu amekufa. Lakini amelia, amekuta watu wakilia. Akalia, hakujua ni nini inaendelea, anauliza nani amekufa? So let me tell you, emotional will never take you to godliness. But when you reason out, Mungu anataka na nikae namna gani? I'm telling you, you'll see the blessings of the Lord. Kitu ingine ambayo itafanyika kwako, you will prolong your life. When you live a godly life, nakwambia hautakufa haraka, utaishiishi. Si Biblia inatuambia you will live until you are satisfied. Si ni kweli? Hiyo ni neno la Mungu, kwa sababu wakati unasoma neno la Mungu unapata hiyo neno. Alafu utasoma mahali kwingine Biblia ikwambie life and death is in the power of your tongue. Utakataa kukufa. Si ni kweli? Yeah. So when you understand the word of God, ukisoma neno la Mungu utaishi na utakuwa na maisha marefu. Angalia hao watoto wa Eli, maisha yao inapunguzwa kwa sababu ya dhambi zao. Si tumesoma hapo? Kwa hivyo you prolong your life by being
Godly. Kitu kingine itafanyika kwako ni kuwa utakuwa na amani. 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 Nani hatakagi amani? Si kila mtu anataka amani. Wale watu ambao hawararangi waulize, ni thayo matakoragwo. Unajua ukiwa na thayo mpaka kwa church ona ikarete ha mbere ukiriganirwo ni kuhunjio kurahunjio wewe. Ni thayo. Tondu ahota gukorwo muciĩ nduheagwo thayo. Unajua sasa kama haupati amani kwa nyumba na ukikuja kwa church kuna amani, si utarara? Sababu amani inakufanya nini? Upate ka usingizi. Ama haujui? Na unajua familia za watu ambao wameokoka, shida zao kubwa sana zinaanzaga Thursday. Thursday ndio ufanywe furugo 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 ukose kukuja church. Ama hamjuagi hivyo? Thursday ndio unaona tumadharau tumeanza kuingia. Saturday, Friday kinaumana kabisa. Saturday hakuna kuongeleshwa. Sasa unauliza Saturday mimi naenda church kufanya nini? Na maybe mzee ni elder ama ni deacon ama ni kiongozi wa kwaya. Si sasa utashindwa unaenda church kufanya nini? Kawa kehuruke. Haleluya. Kwa sababu ukikuja hapa ukute yeye ndiye kwanza ana dance vizuri kwaya, utashindwa Ngai. Na ndo mwoke mwana ni ngoma theri na kwa sababu there is no godliness. Praise the Lord. When there is godliness, kuna kuomba na kushikilia mwenzako. Kwa sababu hakuna mtu hawezi ingiwa na pepo. Si kila mtu anaweza ingiwa na pepo. Yeah. Hallelujah. Hiyo ingine ni kuwa utakuwa na protection ya Mungu. Unajua kuna watu wanafunganga mlango mpaka wanafunga na kila kitu kinafurutwa kwa mlango ati mwizi hasikuje. When you have God and you have godliness, you will not have fear, you will have protection from God. Utakuwa na amani. Si ati gari yako iko nje, ikiangukiwa tu na kamajani kadogo kutoka kwa mti, unasema nimokire. Hawezi pumzika, hawezi kuwa na amani. If you have godliness, you will have protection that comes from God. Angalieni mtu kama Ayubu. Ayubu Biblia inasema alikuwa amezingirwa. Si alikuwa amezingirwa? No, hakuna kitu kingemfikia. Lakini shetani alipoenda akaomba ruhusa, vitu zikaguzaguzwa, lakini Ayubu alisimama vizuri mpaka mke wake akaigiwa na kapepo. Akaambia Bwana, si mtu mlaani Mungu ukufe. Mimi naonanga huyu mama ni kama alikuwa na mpango wa kado. Sababu sasa unaambia mzee akufe alafu uende wapi? Lakini Ayubu akasimama na Mungu mpaka mwisho. Si ni kweli? Biblia inasema alibarikiwa kitu na kingine. When you live with God, you have protection from God. The last one ile nitataja ni kuwa you be honored. Utakuwa mtu wa kuheshimika. You be respected wherever you go. Mahali popote utaenda, utaheshimika. Si kusalimiwa. Unajua kuna watu wanasalimiagwa na madharau. Unakuta mtu anakusalimia lakini ameangalia pande hiyo ya habari yako. Lakini ukiwa mtu ambaye ameheshimika, mpaka mtu anagojea, mpaka anakusalimia, mpaka unasikia vizuri. Si ni kweli? So because you are respected and you are honored. Bwana asifiwe. So when we have godliness, Mungu ataendelea akituinua kiwango kingine, akituinua kiwango kingine, maana yeye ni mwaminifu. Mungu awasaidie tukae katika hali za Mungu, tukae kwa njia za Mungu, naye Mungu aende pamoja na maisha yetu, na maadui zetu wataaibika tukitembea na Mungu. Mungu awabariki. Nataka tukaweza kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, neno lako ni uhai. Tusaidie kila mmoja wetu tukaweze kukaa katika njia zako na tukaweza kukufurahisha. Mungu kaendelee kutubariki. Tusaidie kukaa katika njia zako, na ili Mungu ukatubarikie maisha yetu na hata familia zetu. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. God bless you.
Asante sana Brother Peter kwa ajili ya neno lako ambalo Mungu amekutuma nalo, na tunashukuru sana, na tunakutuma na salamu utakaporudi kule kwenu, peleke salamu zetu za PCEA Kiserian, na uko karibu tena na tena, hatutakusahau. Tumefurahi kusikia kwamba kile kitu ambacho kinafanya wamama wakae zaidi Mimi hapo ndio nimeshika, ni sababu wanalia sana. Wanaume wanaenda sababu hawaliangi, na tunajua kwamba machozi, sijui kama nyinyi mmesha kunywa machozi. Wakati unalia machozi yakitiririka yakiingia mdomoni, unasikia yanaonja namna gani? Si yanaonja chumvi? Ni vile vile chumvi iko katika mwili wetu, na wamama wakati wanalia ile chumvi inatoka, ndio sababu wanakaa muda mrefu. Lakini wazee nao wakikaa na ile chumvi kwa mwili ndio inawakula. Ukarĩo mahĩndĩ, ũkarĩo kahora kahora, tondũ ũraruta cumbĩ ũcio. Koguo athuri twĩrute kũrĩra. Si tujifunze kulia ili tuishi maisha marefu. Mimi nitakuwa nikitafuta vile nitalia. Nitaambia bibi yangu atafute kiboko awe akinichapa ili niweze kulia. Kwa hivyo asante sana mchungaji kwa ajili ya mambo ya maneno yako mazuri, na Mungu akubariki. Wakati huu tutaenda kutoa matoleo yetu, na vile mnajua leo ni siku ya PCMF, bado tutawapatia kitu. Kwa hivyo tutakuwa na matoleo, tutaongozwa na Nduati, alafu pale pengine tutapelekwa na chairman wetu, atatuambia vile tutatoa. Karibu.
Bwana asifiwe. Praise God. Kama vile imeambiwa, leo ni siku yetu ya wazee, na mkiona wazee wamevaa makoti mekundu, unajua wanataka pesa kwa ajili ya kazi ambayo iko mbele zetu. Na sasa hivi sitaki kumweka sana, sababu najua hii jambo tumetangaziwa na tunajua mnatuletea pesa. So kama hutangojea the Kikuyu service na kuna pahali maybe unaenda, tungetaka ukatuletea ile kitu ambayo ulikuwa umetayarisha ni kwa ajili ya wazee, sababu in the Kikuyu service tutakuwa na fundraiser the main, na kwa hivyo kama kuna mzigo wako tafadhali usiende nao, tuachie kwa roho safi. Na nimefungua hiyo uwanja. Tufanye haraka, kama unaenda tafadhali tuachie mzigo wako na tutafurahia. Okay, kwa hivyo ni kumaanisha we are all in the Kikuyu service. Oh, kuna yule anatuletea hapa, kuna hao anatuletea. Asanteni sana. Asanteni sana, thanks. Tupigia makofi. Asanteni sana. God bless you. We appreciate for your giving towards men. Asanteni sana. Tunaona mnatupenda zaidi. Asante sana. Thanks. Oh yes. Asanteni. Mungu awabariki sana. Awalinde, aonekanie kwa kila jambo, kwa kila nia, katika jina la Yesu. Na kama kuna mtu akona kitu kwa simu, kuna account pembelo ndio hiyo 441927 account, unaandika PCMF ili kaweze kutufikia. Account unaandika PCMF, alafu itakuletea the message ya kusema asante sana kwa ajili ya kutupea hiyo pesa yako. Asanteni sana. God bless you.
Wale wamechukua sadaka tafadhali kuja hapa tuombee sadaka. Tuombe kwa sababu ya sadaka. Baba, tumekuja mbele yako tukisema ni asante ya dhuhuri ya leo. Tunajikabidhi mikononi mwako Baba. Asante kwa hii sadaka Baba umetubariki nazo. Imetoka katika ile kazi umetubariki nazo Baba. Kuna wengine Baba wakutoa, tunaomba Baba uwabariki, uitakase na uibariki. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba hata kuamini.
Halo? Anajulishwa ya kwamba kuna tangazo, wale wamama wote ambao watafungwa vitambaa, hiyo kazi itafanyika siku ya Jumamosi. Wale wanafungwa vitambaa na yale mambo ingine itafanyika Saturday hii kule Roimen. Kwa hivyo muwajulishe wale wengine wote hiyo habari. Tunaenda kumalizia na tutamaliza na wimbo wetu wa Tenzi 118 na nyimbo standard 146. Tusimame tuimbe, ni ujumbe wa Bwana ambaye huo ujumbe umetufikia siku ya leo. Tuongozwe na kwaya. Amen.
Mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama, tazama, ishi sasa, umtazama Yesu. Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Ni ujumbe wa wema, haleluya, nawe shika rafiki yangu. Ni habari ya raha, haleluya, mwenye kuimba ni Mungu. Tazama, tazama, ishi sasa, umtazama Yesu. Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Uzima wa daima, haleluya, kwake Yesu utauona. Ukitazama tu, haleluya, wokovu upweke wa Bwana. Tazama, ishi sasa, umtazama Yesu. Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Nayo neema ya Bwana wetu Yesu Kristu na mapenzi ya Mwenyezi Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe pamoja na sasa na hata milele. Amina. Asanteni, nendeni na amani. Mungu awabariki. Niliyoongoza naitwa Mainge Kamau. Yesu ni Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Asanteni. Kwaya, mtupe wimbo wa kutoka.